A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-muntajabin wa man sara ala tariqatihim ila qiyami yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupatia fursa hii ya kukutana tena katika darasa letu hili ambalo leo hii tuna mada muhimu mbele yetu, mada ambayo tunayotaka kuitazama kama ilivyopewa jina, mbona tunafuata wanafunzi na tukamwacha mwalimu? Mada hii ni mada muhimu sana, ni mada ambayo inakita katika maswala ya kisheria, maswala yanayoitwa maswala ya kifikhi, maswala ambayo yanayotuelekeza katika kila swala la ibada tunalolifanya yanajengwa katika mjengo wa fikhi. Ni katika swala hili muhimu tunalojiuliza, mbona tunawafuata wanafunzi na tukamwacha mwalimu? Hapa tunaelekea katika kutaka kujua maswala haya ya kisheria ambayo yalivyo leo, kama sisi Waislamu, yale tunayoyafuata na wale tunaowafuata, hao wanaoitwa maimamu wa fikhi, tunataka kujua yanayofungamana nayo au wanayofungamana nayo maimamu hawa kwa mapana na marefu, ili tuelekee katika mwelekeo mzuri wa kuifahamu mada hii. Mbele yetu kuna maswali muhimu yafuatayo. Swali la kwanza, je, Uislamu umejengwa kwa madhehebu manne ya fiqhi, madhehebu manne ya kisheria peke yake? Swali la pili, na je, ni lazima kuyafuata madhehebu manne peke yake? Na swali la tatu, je, madhehebu hayo manne yalianza lini na waasisi wake ni wapi? Swali la nne, nini sababu ya kuenea madhehebu hizi nne duniani na hususan Afrika ya Mashariki? Na swali la mwisho, nini nafasi ya Imam Jaafar as-Sadiq katika maswala haya yanayofungamana na mambo ya kifikhi? Ili tuweze kuyajibu maswali haya ambayo kama nilivyosema ni maswali muhimu, na maswala haya yote yanaambatana na swala moja kubwa ambalo tunalolitazama tukianza nalo leo sisi Afrika ya Mashariki. Tukitazama hali halisi, tunawakuta Waislamu wamejikita katika madhehebu zinazoitwa madhehebu nne. Na madhehebu hizi nne tunazozikusudia hapa ni madhehebu ya Shafi'i, madhehebu ya Hanafi, madhehebu ya Maliki, madhehebu ya Hanbali. Haya madhehebu manne tukiwatazama watu leo Afrika Mashariki, tunakuta dhehebu moja Waislamu wanalolifuata Afrika Mashariki ni dhehebu la Imam Shafi'i. Mengine si sana. Ukitazama mathalan Mahanafi wako baadhi ya Masuni Wahindi ndio wanaofuata madhehebu ya Hanafi na idadi yao ni kidogo. Ama madhehebu ya Hanbali hii wengi hawafahamu, lakini ndio hawa wanaoitwa jamaa wa Ansaru Sunna au wanavyojulikana kwa jina mashuhuri Mawahabi. Wao ndio wenye kuifuata madhehebu ya Ahmad bin Hanbal, ingawaje imetoholewa kiasi fulani. Ukirudi katika madhehebu ya Imam Maliki Afrika ya Mashariki ni kama hakuna wafuasi wa Imam Malik, labda wanaokuja wageni kutembelea wakakaa huifuata madhehebu hii, na kama wako ni wachache sana. Na Madhehebu iliyokuwa maarufu ni madhehebu ya Imam Shafii. Wengi wa Waislamu wa Afrika Mashariki ndio wanaoifuata. Sasa tukitazama madhehebu hizi ndio tunajiuliza maswali haya. Yaani leo akija mtu akatazama Uislamu ulivyo, akakuta Waislamu walokuwa wengi wenye kufuata madhehebu hizo nne, swali ambalo atakalojiuliza ni hilo kwamba je, Uislamu umejengwa katika mjengo wa kutegemea madhehebu hizi nne tu peke yake? Na je, yule ambaye hafuati madhehebu katika hizi nne atakuwa ametoka nje ya mduara wa Kiislamu au namna gani? Sasa umuhimu wa mada hii ndio uliotupelekea tupate kutazama masuala haya ili tutoke katika ile hali ya kutokujua tuingie kwenye kujua, na ili iwepo hali ya kuelewana na kujuana kati ya Waislamu, tufikie mwisho tujue usahihi wa masala haya ni namna gani. Sasa kwanza kabisa tukitazama majibu ya je, Uislamu umejengwa na madhehebu manne ya kifikhi peke yake, majibu tutayapata kwamba la, Uislamu haujajengwa kwa mjengo wa kutegemea madhehebu nne peke yake. La, si kweli. Bali Uislamu umejengwa katika mjengo wa misingi ya dini, hizo zinazoitwa nguzo za dini. Sasa misingi au nguzo za dini ndizo zinazoujenga Uislamu, na kuna masuala ya kisheria ambayo yanayofanyika baada ya kuamini dini. Sasa masuala yanayofungamana na kiimani ni masuala tofauti na masuala ya kisheria ni masuala tofauti. Leo tukitazama Waislamu tunawakuta wao wote kwa ujumla wamejengeka, au Waislamu wamefuata mjengo wa Uislamu katika masuala mawili makubwa. Swala la kwanza ni masuala ya kiitikadi na swala la pili ni masuala ya kisheria. Tukija katika masuala ya kiitikadi, ndiyo hiyo inayoitwa akida. Haya ni masuala ya kiimani. Waislamu wote wana mwelekeo tofauti tofauti katika masuala ya kiakida. Utakuta mathalan katika masala ya kiitikadi Waislamu wamegawanyika katika hasa masuni katika makundi makubwa mawili. Kuna masuni wanaoamini madhehebu ya kiitikadi inayoitwa Ashaira na kuna masuni wanaoamini madhehebu ya kiitikadi inayoitwa Mu'tazila. Ashaira alikuwa ni mtu akiitwa Ash'ari. Yeye katika kuieneza madhehebu hii ya fikra za kiitikadi akapata wafuasi, na hao Mu'tazila ni kikundi nao katika masuni wakaleta fikra tofauti ambazo leo katika masuni wako wanaofuata fikra zao. Sasa ndani ya madhehebu moja mathalan ya kisuni kuna makundi mawili katika maswala ya kiitikadi. Ukirudi vile vile katika maswala yanayoambatana na wasiokuwa masuni, mathalan Shia Ithna Asharia, Shia Zaidia, Shia Ismailia na hal kadhalika wengineo kama maibadhi. Hawa nao hal kadhalika wana mwelekeo tofauti katika masuala ya kiitikadi. Sasa Waislamu sisi katika masuala ya kiitikadi tumetofautiana, kuna madhehebu mbalimbali. Na katika masuala ya kifiki hal kadhalika kuna madhehebu mbalimbali. Sasa tukitizama masuala ya kiitikadi, imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, imani yetu katika sifa za Mwenyezi Mungu, imani yetu katika utendaji kazi wa Mwenyezi Mungu, imani yetu juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imani yetu katika sifa za mtume, imani yetu juu ya kiyama na ufufuo na mambo ya ghaib, malaika na pepo na moto, arshi na mengineyo. Hapa kuna madhehebu. Waislamu tumegawanyika katika madhehebu hizi. Sasa ukija katika masuala ya kisheria, hayo yanayofungamana na mambo ya ibada, namna gani uswali, namna gani, lini wewe unaanza kufunga. Tumemaliza mwezi wa Ramadhani mtukufu, Mwenyezi Mungu atakabalia amali zetu zote. Unaona namna gani Waislamu walivyotofautiana juu ya kuanza siku ya kufunga mwezi wa Ramadhani.
Waislamu wa madhehebu moja, lakini wengine watakwambia sisi tutafunga na mwezi huu, wengine watafunga kwa mwezi ule. Hizi ni ikhtilafu ziko za kifiki, ikhtilafu za kisheria. Siku gani sisi tutamaliza kufunga mwezi wa Ramadhani tusherehekee Idi? Je, tutasherehekea Idi na Waislamu wa pale tulipo au wa sehemu nyingine? Ikhtilafu za kifiki ziko na ndizo zilizopelekea leo Waislamu wakawa katika madhehebu mbalimbali za kifiki. Sasa tukiwatizama Waislamu hali halisi ya leo ilivyo, ndipo hapo tutakapowakuta wako Waislamu wanaojulikana kama Suni, wako Waislamu wanaojulikana kama Shia, wako Waislamu wanaojulikana kama Ibadhi. Ndani ya Masuni wenyewe wako Mashafi, Mahanafi, Mahambali, Mamaliki, na ndani ya Mashia wako Ithna Asharia, wako Zaidia, Ismailia. Ukirudi katika vikundi vingine ndio unakutana na Maibadhi. Sasa tukitazama hizi madhehebu nne tukasema kwamba Uislamu umejengwa kwa kutegemea madhehebu nne za kifiki, tutakuwa tumekosea, ila mtu awe hajui. Lakini usahihi ni kwamba la, Uislamu haujajengwa katika madhehebu hizo nne. Ndiyo leo hali halisi tunayoitazama tunakuta sehemu fulani ya Waislamu wanafuata madhehebu hizi nne na sehemu nyingine ya Waislamu hawafuati madhehebu hizi nne. Sasa tukitazama zamani, kwa kutolea ushahidi wa haya ninayoyazungumza, palikuwepo madhehebu ambazo idadi zake au idadi ya madhehebu hizi zilifikia 150. Wachilia mbali Shafi, Hanafi, Hanbali na Maliki, labda Zaidia, Ithna Asharia na Ibadhi, namna hiyo, zilifika 150 au zaidi ya hivyo. Sasa hizi madhehebu zilikwenda kwendaje mpaka zikaja zikafikia hivi leo tunavyoziona? Kuna sababu mbalimbali zilizotokea. Wengine katika maulamaa wanasema watu wa madhehebu waloanzisha madhehebu hizo walipofariki madhehebu yao nao ikafa. Hapo wakitolea mfano wa mwanachuoni alikuwa akiitwa Sufyan Ath-Thauri. Sufyan Ath-Thauri alikuwa na madhehebu yake tofauti na hizi tunazozijua leo, lakini baada ya kufariki ikawa na madhehebu ile haikuendelea tena. Palikuweko madhehebu mathalan ikijulikana kama madhehebu ya Al-Auza'i. Al-Auza'i, watu wa Sham, Syria, Jordan, Lebanon, huko walikuwa wakifuata madhehebu hii ya Al-Auza'i. Leo haipo tena. Al-Dhahiri, madhehebu ikiitwa hivyo, madhehebu ya Al-Dhahiri ya Andalusia, Spain. Ilipokuwa Spain kuna Waislamu wakitawala kule, walikuwa wakifuata madhehebu ya Dhahiri, lakini leo madhehebu hii haiko. Sasa leo tukitazama hizi madhehebu tunazikuta ziko katika hivi tunavyoziona. Sasa ndo hapa tunajiuliza swali, je, ni lazima mtu kufuata madhehebu katika hizi madhehebu ambazo zinazojulikana kama madhehebu nne za kifiki? Ni lazima? Majibu ni la, si lazima kufata hizi nne peke yake, kwa sababu kwanza hakuna dalili ya kutulazimisha sisi tufate hizi madhehebu nne katika Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu ndio kitabu chetu Waislamu. Tunaamini hakijaongezwa, hakijapunguzwa, kinachosemwa chochote ndani ya Qur'ani ni haki. Na ndio maana tukimaliza kusoma Qur'an, sadaqallahu alazim au sadaqallahu aliyul azim, amesema kweli Mwenyezi Mungu aliotukuka. Sasa ikiwa ndani ya Qur'ani hakuna aya hata moja inayotutaka sisi tufate madhehebu, basi hakuna mtu anayeweza kuja kukwambia wewe lazima ufate madhehebu hii, kwa sababu muulize, haya, nipe aya inayosema mimi nifate madhehebu haya. Hakuna katika Qur'ani tukufu, wala hakuna dalili ya kutulazimisha sisi tufate madhehebu fulani katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nikisema sunna nakusudia hadithi. Hakuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema fateni madhehebu hii, na hasa hizi zilizoko sasa hivi. Hakuna katika kauli hata moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayotutaka tufate hizi madhehebu ambazo zilizoko sasa hivi. Wala hakuna hata dalili ya kiakili ambayo tutakaa tukasema kwa mujibu wa akili inavyosema ni lazima tufate hizi madhehebu zilizoko. Hakuna. Sasa ndio hapa katika masala ya kiusomi, wasomi wanatuambia Chochote unachokifanya lazima kiwe na dalili, na dalili hiyo inaweza ikawa ni ad-dalilu al-aqli au ad-dalilu an-naqli. Ad-dalilu al-aqli, dalili ya kiakili; dalili an-naqli, dalili iliyotolewa katani au sunna. Hakuna dalilu al-aqli wala an-naqli katika kutulazimisha sisi tufate madhehebu ambazo ziko sasa hivi. Sasa ikiwa hivyo ndivyo na ndivyo ilivyo, huu ni mushkil, na mushkil huu unatupelekea tuulize swali, mbona miaka yote hiyo tangu sisi tulipozaliwa tumekuwa mpaka tumefikia umri tulokuweko leo hii, mbona tumekuwa tukisikia tu madhehebu manne, madhehebu manne, madhehebu manne? Dalili iko wapi? Hakuna dalili. Sasa kama hakuna dalili, mbona sisi tunafata mambo bila ya kuwa na dalili? Hapa mtu anaweza kusema hizi ni kauli za maulamaa, kwamba maulamaa ndio walotuambia sisi tufuate madhehebu hizi. Tunaambia sawa, kama ni maulamaa walivyosema, basi na maulamaa kuna maoni mbalimbali. Kama maoni yao ni haya, yako na maoni mengine. Kwa hiyo sisi tumejibu swali, je, ni lazima? Ndio tukafikia mahala kwamba si lazima mtu kulazimishwa kufuata hizi zinazoitwa madhehebu nne za kifikhi. Na halafu kitu kingine ambacho ni mushkili pia, akija mtu akataja mathalan kuna na maoni tofauti ya madhehebu hizi nne, madhehebu ya Jaafari, ya Shia Ithna Asharia mathalan, utaona watu wasiokuwa na insafu au na ilmu wataanza kusema maneno watakayoyasema, na kumbe madhhab hii ndiyo madhhab ya tangu na tangu, kama tutakavyokuja kuelezea swala hili. Sasa tukija katika swali lingine ambalo tulojiuliza muhimu, madhehebu nne hizi tunazozifuata leo hii zilianza lini na kurasmishwa kwake kulianza lini? Hapa tunakuta maneno ya maulamaa wameyataja katika swala hili. Mathalan katika kitabu kinachoitwa Al-Hawadithul Jamia. Katika kitabu Al-Hawadithul Jamia mwandishi wake Ibnu Al-Quti. Ibnu Al-Quti anaeleza kuwa watawala wa Bani Abbas walizifanya madhehebu hizi nne za kifikhi zilizokuweko leo hii duniani hizi ziwe rasmi. Watawala wa Bani Abbas. Kwa mtu asiyejua masala haya ya kitarehe ya kihistoria, Uislamu ulipita katika zama mbalimbali baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kufa Mtume, Uislamu ukaja ukatawaliwa na hao wanaitwa makhalifa wanne. Baada yake akaja mtawala ambaye alitawala katika muda mrefu, Muawiya bin Abi Sufyan. Muawiya akawatawalisha watoto wake na watoto wa watoto wao katika system, nidhamu walioiweka hawa watawala waliotoka katika kabila hilo moja, wakaitwa Bani Umayya. Bani Umayya, muasisi wa dola hiyo au utawala huo Muawiya bin Abi Sufyan. Likaendelea dola la Bani Umayya kutawala kwa muda mrefu mpaka likaja likapinduliwa na watawala wanaojulikana kama Bani Abbas. Bani Abbas nao watawala wanaotoka katika familia moja au koo moja. Hawa nao wakaendelea kutawala mpaka walipokuja kupinduliwa, wakaja dola nyingine, kwa mfano dola ya Uthmania, Ottoman Empire na nyinginezo. Sasa wakati wa utawala wa Bani Abbas, hawa ndio waliorasmisha madhehebu hizi nne kuwa ni madhehebu rasmi. Tukizungumza nyakati zao, tunazungumza ni nyakati za miaka mingi baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ukitazama anavyosema Ibnu Al-Quti, mwanachuoni huyu anasema kwamba kulikuwa kuna mtawala ambaye yeye akiitwa Al-Mustansir Al-Abbasi. Yeye alianzisha madrasa, akitolea mfano mmoja, madrasa inayoitwa Al-Madrasatul Mustansiriya. Madrasa hii akajenga katika madrasa kubwa inayosimamiwa na dola, akaweka vibla vinne, upande mmoja huu, mwingine huu, mwingine huu, mwingine huu.
Vibla hivi vinne, ikawa kibla kimoja anakaa shekhe wa Kihanafi, kibla kingine anakaa shekhe wa Kimaliki, kibla kingine anakaa shekhe wa Kishafii, kibla kingine anakaa shekhe wa Kihambali. Hawa mashekhe kutoka katika madhehebu hizi nne ndio walioambiwa nyie mtakaa msomeshe Uislamu kwa mujibu wa madhehebu zenu. Sasa masomo yakawa yanasomeshwa katika hii Almadrasatul Mustansiria kwa mujibu wa madhehebu hayo manne tu, ambayo dola imesema ni hayo tu manne. Walimu wale wanaosomesha katika madrasa hizo wanalipwa na dola, na hakuna mtu mwingine mwenye ruhusa ya kufundisha pale. Walimu wanalipwa na dola, serikali ndio inawalipa, na wasomeshe madhehebu hizo nne peke yake. Hata mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Maqrizi ameeleza maneno kama hayo pia yalipatikana katika nchi ya Misri. Sasa ikawa watu wanaoendesha shughuli zile lazima wawe na akida ya Ash'aria na fikhi iwe ni ya madhehebu hayo manne. Hakuna itikadi nyingine inayoruhusiwa isipokuwa ya Ash'aria, na fikhi iwe ni fikhi ya Hanafi, Maliki, Shafi'i na Hanbali. Si hivyo tu, dola ikasimamia kadhi. Hawezi kuwa kadhi mtu yoyote ila lazima atoke katika madhehebu hizo nne peke yake. Kutolea ushahidi, mathalan watu wanasema tumeuona mwezi, kesho ni mwezi wa Ramadhani, au tumeuona mwezi, kesho ni Idi. Basi hata anayetoa ushahidi lazima awe anatokana na madhehebu hizo nne peke yake. Khutba za Ijumaa na Idi hawezi kutoa mtu, lazima awe anatokana na madhehebu hizo nne peke yake. Uimamu wa kuswalisha hawezi kuswalisha mtu, lazima awe anatokana na madhehebu hizo nne peke yake. Na wanaosomesha kama tulivyosema lazima watoke katika madhehebu hizo nne. Hii ndivyo ilivyokuwa katika tarehe ya Bani Abbas na historia yao inaeleweka hivyo. Sasa leo hii hali kadhalika kuna mwelekeo fulani wa mambo kama hayo. Ndio utaona baadhi ya misikiti pia wanafata system hii hii. Hapa haswalishi isipokuwa imamu lazima atoke na madhehebu fulani. Akija imamu wa madhehebu nyingine hana ruhusa kuswalisha pale. Hapa hatoi mawaidha msikiti huu ila awe imamu anayetokana na madhehebu fulani. Akija wa madhehebu mwingine Muislamu, lakini madhehebu yake ni tofauti, hana ruhusa ya kutoa khutba pale wala kufundisha darsa. Kwa hiyo tunakwenda katika mwelekeo ule ule wa Almadrasatul Mustansiria kama ilivyokuwa zama za Bani Abbas. Sasa lakini katika zama hizo hizo tunamkuta Imam Jaafar as-Sadiq. Imamu huyu alikuwa na nafasi kubwa. Yeye hakuwa akifuata fikhi hizi nne, bali Imam Jaafar as-Sadiq yeye kama anavyojulikana ni Jaafar bin Muhammad. Jaafar bin Muhammad, Jaafar mtoto wa Muhammad. Muhammad ni mtoto wa Ali. Ali ni mtoto wa Imam Hussein, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imam Hussein mtoto wa Ali bin Abi Talib. Imam Jaafar huyu tunayemtaja anatoka katika kizazi hicho. Sasa imamu yeye Jaafar anayetoka katika familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa hafati madhehebu hizi nne. Alikuwa msomi mzuri sana na alikuwa ni mtu mcha Mungu mkubwa sana. Na yeye kama wanavyotueleza maulama wanasema alikuwa ni aqrabu makanan wa zamanan wa nasaba. Tukizungumza nafasi ya watu ambao waliopata nafasi ya kueleza Uislamu kama walokuwa karibu, yani tufate madhehebu iliyokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa karibu kwa zama, karibu na nasab. Hakuna aliyekuwa wa karibu kwa cheo, wa karibu kwa zama, wa karibu kwa nasaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hao maimamu wote wanne tuliowataja, hakuna aliyekuwa karibu na Mtume kama Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq alayhi salam. Na madhehebu yake ilikuwa ni madhehebu iliyojengwa katika kuifahamu Qur'ani, madhehebu iliyojengwa katika kufahamu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na hata yeye mwenyewe pindi alipoulizwa msingi wa madhehebu yake tofauti na hizi nne, anasema sisi madhehebu yetu walakinaha atharun min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunafata turathi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naknizuha kama yaknizu nnasu dhahabahum wa fiddatahum, sisi tunaienzi hii athari ya Mtume, turathi hii, na kuihifadhi kama wanavyohifadhi watu dhahabu zao na fedha zao. Imam Jaafar as-Sadiq alikuwa ni imam huru, alikuwa ni mtu ambaye hakuelemea dola, bali dola imemtenga. Dola iko tayari madhehebu nne ziruhusiwe kusomesha Uislamu kwa mujibu wa madhehebu hizo, lakini huyu bwana mkubwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amewekwa pembeni. Jaafar bin Muhammad yeye alipingwa na Banu Abbas wazi wazi, na ndio mpaka al-Imamu Adh-Dhahabi katika kitabu chake Siyar A'lamu Nubala anasema maneno, yanqulu kalama Abi Hanifa, anataja maneno aliyoyazungumza Abu Hanifa kumuelezea Jaafar bin Muhammad as-Sadiq. Anasema hapa Imamu Dhahabi katika kitabu chake Siyar A'lamu Nubala, anataja maneno ya Abu Hanifa kwamba amemsikia akisema au alisikika akisema, ma raaitu afqaha min Jaafar ibn Muhammad. Abu Hanifa anasema mimi sikuwahi kumuona mtu yoyote msomi mwenye ilmu kama Jaafar ibn Muhammad. Sasa utashangaa, ndio hapo tunapouliza, kwani Uislamu umejengwa kwa mujibu wa madhehebu haya manne tu? Hawakuwa wakijua Jaafar ndio yupo? Na ilikuwa kuwaje mpaka Abu Hanifa anasema maneno haya? Ni kwa sababu Abu Hanifa kasoma kwa Jaafar ibn Muhammad, Imam Malik kasoma kwa Imam Jaafar as-Sadiq. Hawa maimamu wakubwa wawili wamesoma kwa walimu wengine mbalimbali bila shaka, lakini kipindi fulani wamechota ilmu yao kutoka kwa Jaafar ibn Muhammad. Na nani katika watu wa zama hizo walikuwa hawamjui? Wanafunzi kutoka pande mbalimbali za dola za Kiislamu walikuwa wakija Madina kusoma kwa Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq. Sasa ndio yeye ni mwalimu wa hawa maimamu. Ikiwa Maliki kasoma wakati fulani kwa Jaafar ibn Muhammad, ikiwa Abu Hanifa kasoma kwa Jaafar ibn Muhammad, na ikiwa Shafi kasoma kwa Malik, na ikiwa Hanbal kasoma kwa Shafi, mwalimu ni Jaafar ibn Muhammad. Yeye ndiye aliyetakiwa madhehebu yake ipewe nafasi isomeshwe, lakini watawala waliingilia. Sasa maimamu wanne hatusemi hawakuwa wasomi, la, walikuwa wasomi, walikuwa na juhudi zao bila shaka, na walifanya ijtihadi zao, lakini kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Yusuf sura ya 12 aya ya 76, maneno ya mwisho ya aya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mjuzi pana mjuzi zaidi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila anayejua basi yuko anayejua zaidi. Imam Jaafar as-Sadiq alikuwa mjuzi kuliko maimamu hawa wote tuliowataja wanne wa fikhi, kwa maneno yao na wengine maulama mbalimbali. Bali kama inavyosema sura An-Nahl sura ya 16 katika aya 43, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ndefu tunachukua maneno yanayosema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Fasalu ahla dhikri, waulizeni wenye kujua, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui. Hawa maimamu wanne pamoja na ilmu yao na uchamungu wao na juhudi zao hawakumfikia Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam. Kama tulivyosema, wawili wamesoma kwake, yeye hakusoma kwao. Wala si aibu kwamba mtu hakusoma kwa mwingine, la, lakini yeye alikuwa na ilmu kuliko wao. Sasa anayetakiwa kufuatwa sio yule mwenye ilmu, anayetakiwa kufuatwa bila shaka ni yule mwenye kujua. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa hamjui.
Na aya hii imetajwa katika Qur'an katika sehemu mbili, sura An-Nahli katika aya 43 na hali kadhalika katika Suratul Anbiya sura 21 aya 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja habari hii ya asiyejua amuulize anayejua. Sasa tukiuliza tena swali, je, hizi madhehebu nne zilianza lini na waasisi wake ni kina nani? Hapa tunakuta majibu kwamba madhehebu hizi nne zilianza baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ilikuwa ni baada ya miaka kupita zaidi ya miaka 100, karne nzima imepita, ndo zikaja zikatokea madhehebu inayojulikana madhehebu ya Maliki, madhehebu ya Hanafi, madhehebu ya Shafi'i, madhehebu ya Hanbali, zaidi ya miaka 100. Hawa maimamu wanne, ukimtazama wa kwanza Imam Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa kama anavyojulikana kwa jina la An-Nu'man bin Thabit. Nu'man yeye kazaliwa mwaka wa 80 wa Hijiria, miaka 80, mwaka wa 80 wa Hijiria, yani miaka zaidi ya 70 baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kaishi katika zama hizo mpaka amesoma, mpaka madhehebu yake imekuja kujulikana ni baada ya miaka 100 tangu kufariki kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na yeye Imam Abu Hanifa kafariki mwaka wa 150 wa Hijiria. Ukimtazama Imam Malik, Malik bin Anas ibn al-Harith al-Asbahi, yeye Imam Malik ambaye alikuwa zama moja pamoja na Imam Abu Hanifa, yeye kazaliwa katika mwaka takriban mwaka wa 83 wa Hijra. Mwaka 83, Abu Hanifa 80, yeye 83. Kafariki mwaka 179. Imam Muhammad bin Idris maarufu kama Imam Ash-Shafi'i, ye Imam Shafi'i kazaliwa mwaka 150 wa Hijra. Mwaka 150 ndo mwaka aliokufa Imam Abu Hanifa. Abu Hanifa anakufa ndo Shafi anazaliwa mwaka 150. Kafariki Imam Shafi mwaka wa 204 wa Hijiria. Imam Ahmad bin Hanbal ndo mdogo wao wote. Hanbali yeye kazaliwa mwaka wa 164. Mwaka wa 164 kafariki mwaka wa 241 wa Hijiria. Sasa hawa maimamu, akija mtu akakwambia walikubaliana wao wanne kwamba mtu yoyote katika Waislamu anaweza kufuata madhehebu yoyote anayoitaka katika hizi nne, si kweli. Si kweli kwamba maimamu hawa wanne walikubaliana, kwa sababu nyepesi tu ya kiakili. Imam Shafi kazaliwa mwaka 150, wakati mwaka huo ndo anakufa Imam Abu Hanifa. Kwa hiyo walikutana lini? Hawakukutana wakakubaliana, bali madhehebu hazikwenda hivyo kama ambavyo mara nyingine tunapelekewa sisi tuamini hivyo, lakini kumbe hali si hiyo. Ama ukitazama sifa binafsi za hawa maimamu, Imam Malik kama tulivyosema alikuwa ni mmoja katika maulama, alikuwa ni mmoja katika wacha Mungu. Yeye aliwahi kuupinga hata utawala uliokuwa katika zama zake. Aliwahi kuchapwa kwa sababu ya msimamo wake tofauti na dola wakati huo iliyokuweko. Lakini baadaye dola ilivyojikurubisha sana kwake, na yeye akawa karibu na mtawala Abu Jaafar al-Mansur anayejulikana kama Al-Mansur al-Abbasi. Ukirudi kwa Abu Hanifa, Abu Hanifa hakujishughulisha kabisa na mambo ya siasa. Yeye alikuwa fikra zake ni masala ya kiilmu na aliwahi kufanya masala ya kibiashara, kwa hiyo hakuingia kabisa katika masuala ya kisiasa. Bali Abu Hanifa si Mwarabu. Katika maimamu ambao hawakuwa Waarabu, katika maimamu wa fiki, Abu Hanifa si Mwarabu. Ukirudi ukamtazama Imam Shafi, hal kadhalika tunaambiwa alikuwa ni mtu mcha Mungu mwenye juhudi zake, wala hakuwa na masala ya kisiasa. Ahmad bin Hanbal ambaye tumesema mdogo katika maimamu hawa, Ash-Shaibani, yeye aliishi maisha ya kizuhudi sana, maisha ya kuipa nyongo hii dunia, na aliwahi kuadhibiwa na mtawala Al-Ma'mun mtoto wa Harun ar-Rashid, kwa sababu ya masala ya ikhtilafu katika uoni, je, Qur'ani imeumbwa au haikuumbwa, ambayo si masala yetu leo hii. Na baadaye alikuja akakataza yeye Ahmad bin Hanbal, msipigane, msiwapinge watawala. Sasa ukirudi ukatazama jinsi maulama wanavyozungumza, Ibn Hazmi, mmoja katika maulama maarufu, Ibn Hazmi mwandishi wa kitabu Al-Muhalla, anasema kuenea kwa madhehebu ya Hanafi na Hanbali ni siasa za watawala wa wakati huo ndio walizosambaza madhehebu hizi. Al-Khatibu al-Baghdadi, mwanachuoni mkubwa, anaeleza yeye kwamba Imam Malik ana kitabu kinachoitwa Al-Muwatta. Al-Muwatta, kitabu cha Imam Malik, kakusanya hadithi mbalimbali ndani ya kitabu hiki. Imam Malik, anavyosema Al-Khatibu al-Baghdadi, aliwahi kupewa nafasi kubwa na Abu Jaafar al-Mansur, mpaka wakati mmoja Abu Jaafar al-Mansur, mtawala wa Bani Abbas, alipokuja hija, aliwahi kuhudhuria katika darsa za Imam Malik, akikaa chini Imam Malik anafundisha. Hebu piga picha eh? Mtawala wa nchi wa dola anakuja kukaa kwenye darsa yako kusikiliza wewe unafundisha. Imam Malik baada ya kukutana na Abu Jaafar al-Mansur akamwambia, nataka ufanye ilmu iwe moja tu, sitaki kusikia ikhtilafu za huyu na yule, weka ilmu iwe moja. Imam Malik akamwambia, lakini ilmu ziko aina mbalimbali na ikhtilafu ziko. Akamwambia, ama mimi nasema hivi, huko Iraki ninakotawala mimi, basi hakuna ilmu itakayopewa nafasi isipokuwa hiyo moja ambayo nataka utunge kitabu kitakachokuwa ni chenye kuzingatiwa na kutumiwa na kufuatwa na watu wa sehemu ile, na yoyote atakayekataa, yudrabu alaihi ammatuhum bisaifi, atapigwa panga, watuqatta'u dhuhuruhum bisiyat, na watachapwa mboko wale ambao wanaokataa kufata ilmu hiyo. Imam Malik alipotunga kitabu cha Al-Muwatta, ikawa watu hiki ndicho wanachokitumia, na hakukuwepo mtu yoyote anayeruhusiwa kufundisha fiki nyingine isipokuwa ya Imam Malik. Tazama watawala hawa, mara wameruhusu madhehebu nne zifundishwe, wengine wamekwenda na madhehebu moja peke yake na kuwalazimisha watu kuifuata. Hakuna mambo ya demokrasia wala hakuna uhuru wa kuchagua maoni mengine. Na pakaelezwa, pakapigwa mbiu ya mgambo, la yufti nasa illa Malik ibn Anas, hakuna fatwa itakayokubalika katika zama za Abu Jaafar al-Mansur isipokuwa ni fiki ya Imam Malik peke yake. Sasa haya ni yalikuwa ni mambo ya watawala. Ukirudi ukaja ukatazama baada ya dola hii kuanguka ya Bani Abbas, wakaja watawala wa dola ya Uthmania, Ottoman Empire. Hawa Uthmania walikuwa ni Waturuki. Hawa nao walipokuja wakatazama fiki ya Malik, wakatazama ya Hanafi, ya Hanbali, ya Shafi, wakasema sisi tunataka hii ya Hanafi. Wakaichukua fiki ya Hanafi wakaifanya ndio madhehebu rasmi ya dola la Ottoman Empire. Tukizungumza Ottoman Empire, ilikuwa ni dola la Uthmania. Hao wanaoitwa Uthmani wanatokana na kabila la Uthman, walikuwa ni watu wa ukoo huo ndio waliotawala sehemu kubwa ya dunia. Misri ilikuwa imetawaliwa na Uthmania, Maka, Madina chini yao, mpaka kufikia hiyo Uturuki yenyewe na nchi nyingi mpaka Mabulgaria huku walikuwa Uthmania wametawala. Hakuna fiki yoyote inayoruhusiwa isipokuwa ni fiki hii ya Abu Hanifa. Namna gani watawala walivyotumika. Sasa haya ni mambo ambayo sisi kama Waislamu tunatakiwa tuyajue, ili asije mtu akakulazimishia fikra wewe ukadhani hii ni Qur'ani, hii ndiyo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kumbe ni maoni ya watu. Ukija ukatazama maulama baadhi yao walivyowazungumza maulama hawa wa madhehebu ya fiki, wanasema ifuatavyo. Al-Khatibu al-Baghdadi kaandika historia ya Baghdad, mji wa Baghdad. Kwa sababu gani? Baghdad kipindi fulani ilikuwa ndio kitovu cha elimu ya Kiislamu. Huyu bwana Al-Khatibu al-Baghdadi katika kitabu chake cha tarikhi ya hiyo Baghdadi yenyewe amezungumza namna gani baadhi ya watu walivyomzungumza vibaya Abu Hanifa. Bali si hivyo, At-Tabari mwanachuoni mwingine, sahibu tafsir, At-Tabari mufassiri wa Qur'ani, yeye anasema Ahmad bin Hanbal laisa bifaqihin. Ahmad bin Hanbal hakuwa faqihi, hakuwa mwanachuoni mwenye kujua masala ya kisheria vizuri. Alikuwa ni muhaddith, alikuwa mtu mkusanyaji wa hadithi, amehifadhi hadithi, anajua hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Haya maneno ya Tabari. Ukija kwa Ibnu Abi Dhib, mwanachuoni mwingine huyo, anasema yeye kuhusu Imam Malik, anasema mimi na mengi kuhusu Imam Malik, na hatutaki kuyataja yote haya yepi aliyoyasema, lakini amemkosoa Malik kuonyesha kwamba naye hakuwa na ilmu hiyo ambayo leo watu wanaambiwa hakuna madhehebu ya kufata isipokuwa ni moja katika madhehebu hiyo ni ya Malik. Lakini ukirudi ukalinganisha yale yalosemwa ya kasoro ya kuwakosoa maimamu hawa mathalan watatu, hakuna mtu yoyote aliyesema maneno ya kumkosoa Imam Jaafar Sadiq alayhi salam. Iwe Abu Hanifa kakosolewa, iwe Hanbal kakosolewa, iwe Malik kakosolewa, na waliotokana na madhehebu moja, lakini hakuna mtu aliosema maneno ya kumkosoa Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, huyu ambaye tunasema ni mwalimu wa hao wanafunzi waliokuja wakawa walimu. Yeye ndiye mwalimu aliyekuwa mcha Mungu, aliokuwa na ilmu, aliokuwa na kila sifa ya kuwa ni mwalimu mwenye kustahiki kufatwa, lakini mkono wa dola ulimsogeza pembeni. Sasa dhana ya watu wasiojua, leo ukiwauliza habari ya madhehebu watakwambia madhehebu sahihi mathalan ni ile iliyotawala Maka na Madina. Maka na Madina leo hii katika nyakati zetu hizi wanafata madhehebu ya Hanbal. Ahmad bin Hanbal ukitazama yeye ndio alikuwa na wafuasi wachache zaidi duniani. Yeye leo madhehebu yake ndio iliyochukuliwa na watawala wa Saudia. Sasa mtu asijua, kwa sababu Maka na Madina ndio kitovu cha Uislamu kwa asli, leo mtu anaweza kudhani kwamba madhehebu iliyokuwa kule ndiyo madhehebu inayotakiwa kufuata, inayotakiwa kufuatwa ni ile, lakini kumbe ni kutokana na watawala wameamua. Na kama ilivyo hali kadhalika, mathalan leo Maka na Madina hairuhusiwi kusomesha madhehebu nyingine yoyote. Yale yale yaliyotokea wakati wa zama za Bani Abbas na leo leo yanafanyika katika Maka na Madina. Haruhusiwi mtu kusomesha madhehebu nyingine yoyote, bali akienda mtu akazungumza madhehebu nyingine ya kifiki au ya kiakida, maisha yake yanaweza kuwa hatarini. Haya ni maneno tunayozungumza katika karne hii ambayo tupo sasa. Ndo ukaja ukitazama takwimu za Waislamu juu ya ufuataji wa madhehebu, kama alivyofanya kazi nzuri Said Mustafa Al-Qazwini katika utafiti wake aliofanya, na hali kadhalika katika encyclopedia inayozungumza juu ya idadi ya Waislamu wanaofuata madhehebu mbalimbali, utakuta takwimu fuatayo ndiyo ambayo inayozungumzwa. Mahanafi leo hii wako asilimia 31. Wanaofuata madhehebu ya Hanafi asilimia yao ni 31 kati ya Waislamu. Ukirudi kwa watu wa Maliki wanaofuata madhehebu ya Imam Malik, asilimia 25 ndio wafuasi wa Imam Malik. Ukija kwa Imam Shafi'i, asilimia 16 ya Waislamu ndio wanaomfuata Imam Shafi'i katika madhehebu yake. Ahmad bin Hanbal, asilimia 4 ya Waislamu ndio wanaofuata madhehebu ya Ahmad bin Hanbal. Ukija kwenye Jaafari, madhehebu ya Imam Jaafar as-Sadiq, hiyo Shia Ithna Asharia, asilimia 23 ndio wanaofuata fikhi yake. Ama Waislamu wengineo wakiwemo Zaidia, Ismailia, Ibadhi, hawa asilimia yao ni 1. Sasa kwa takwimu hii ambayo ukiitazama utakuta kwamba madhehebu ya Hanafi ya kifiki ndiyo yenye watu wengi, na leo utaikuta India, Pakistani na sehemu nyingine kama Bangladeshi na kuendelea na kuendelea.
Ama ukirudi ukaitazama madhehebu ya Imam Malik yenye asilimia 25, utakuta sehemu za Afrika ya Magharibi na Kaskazini madhehebu ya Imam Malik ndiyo ambayo iliyoshika nafasi ya pili kwa watu wengi wenye kuifuata katika masala ya kifiki. Ukirudi ukaitazama madhehebu ya Imam Shafi, ndio hii sasa Afrika Mashariki, Indonesia, Malaysia na sehemu kama hizo, labda na baadhi ya sehemu katika nchi ya Misri ambayo alikuwa Imam Shafi ameishi kiasi fulani. Madhehebu ya Ahmad bin Hanbal, kama wanavyotuelezea watafiti wa historia ya madhehebu, wanasema kwamba hii haikupata kufuatwa isipokuwa na watu wa Najdi. Najdi lile eneo la Saudia ambapo Muhammad ibn Abdul Wahhab alipotokea, watu wale ndio waliochukua fiki hii, na mpaka leo hii madhehebu ya Hanbali ndio inayotawala katika mamlaka ya Saudi Arabia, labda na baadhi ya nchi za jirani, lakini ukija katika sehemu nyingine haipo. Sasa na Jaafari kama tulivyosema, madhehebu hii na watu asilimia 23. Maanake ukija Iraki, Irani, ukaenda Bahrain na sehemu za Saudia kwenyewe na sehemu nyinginezo mbalimbali za dunia, na hata leo hii Afrika Mashariki madhehebu hii inakuwa, wafuasi wake wanazidi kuongezeka. Chukua mfano tu Nigeria mathalan. Nigeria leo kuna watu chungu mzima ambao wamefuata madhehebu hii ya Jaafari wakiongozwa na shekhe wao Sheikh Zakzaki, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amtoe katika matatizo. Utaona namna gani idadi kubwa inavyoendelea kuongezeka kumfuata shekhe huyo ambaye amefuata madhehebu ya Jaafari, na idadi inaongezeka. Sasa hawa wengineo ndo tukasema wengineo kama zaidia wako katika nchi ya Yemen, zaidia wengi Yemen. Halafu ukija Ismailia ndo wamesambaa sasa. Afrika wako kidogo, Ulaya kiasi fulani, na hali kadhalika India. Ukija Maibadhi wengi wao ndio katika nchi ya Oman na Zanzibar, Tanzania kwa ujumla kiasi fulani, na baadhi ya mwambao labda wa Kenya na Tanzania. Sasa hivi tunazungumza haya masala ya sasa hivi. Sasa hii ndiyo hali ya Waislamu. Sasa tunarudi katika lile lile swali. Ikiwa mtu ameamua kufuata madhehebu ya Hanafi au Maliki au Shafi'i au Hanbali au Jaafari au hata Zaidia au Ismailia au Ibadhi, ukija wewe katika kuzungumza naye ukamwonyesha kwamba wewe umefanya kosa, basi uwe na hoja akli au nakli, hoja za kiakili au hoja za kuonyesha masala haya kwamba yako katika vitabu na masala yanayokubalika. Sasa baada ya kuyazungumza haya, ndugu zangu, tukiwa tuko katika karne hii ya leo, karne ya utandawazi, zama ambazo elimu haifichwi tena. Wallahi mimi nashangaa mara nyingi tunapozungumza masala kama haya, utakuta kuna baadhi ya watu wenye akili finyo wanaozungumza masala la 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 la, usizungumze masala haya, yawacheni mambo yawe kama yalivyo. Yani maana yake nini? Kama nyinyi mlivyowakuta watu ni mashafi, mahanafi, mahambali, mamaliki, wacheni hivyo hivyo, msizungumze masala mengine. Jamaa, hapa tunazungumza masala ya kiilmu. Masala ya kiilmu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, utlubul ilma walau biswin, tafuteni elimu hata kama ni kwenda mpaka Uchina. Hakuna masala ya kwamba mimi nimekuta masala haya basi niendelee kuyafuata hivyo hivyo. Lazima tufanye utafiti, na hatuwezi kufumba macho tukasema sisi hatuoni mabadiliko yanayoendelea sasa hivi. Haya mabadiliko yanayopatikana, huwezi wewe ukasema kwamba watu mbona hawa wana swali tofauti na hawa, halafu ukiuliza swali naambia usiulize, wacha hawa hivi. Si masala ya wewe kutoa fikra zako, ni masala ya kiilmu, ni masala ya kueleza hoja, na hakuna tena ilmu kufichwa hapa. Ni masala ya wasomi wakae waeleze, na yaelezwe masala haya kiilmu, sio kiushabiki wala kichuki. Hapa hakuna dola tena inayolazimisha watu lazima wafate madhehebu fulani, hasa sisi wa Afrika Waswahili tunaozungumza masuala haya. Sasa nini kifanywe leo hii? Mwisho wetu katika darsa hii tunataka tuzungumze nukta hii. Kifanywe nini ili tuwe na mwelekeo tofauti katika masala haya? Ni lazima pawepo ukuruba wa kiusomi.
Ukuruba wa kiusomi ni ukuruba wa wasomi, wakutane katika makongamano, masemi na mawarsha, wazungumze wasomi. Sisi wafuasi maamuma tusokuwa na ilmu tukae tusikilize wao wazungumze, na wala sikwambie wewe ustadhi wako au shekhe wako eti usizungumze na wale, usiwasikilize wale. Hii ishapitwa na wakati. Bali wewe umwambie shekhe wako, wewe kwa nini ukae ukazungumza na mashekhe wale wengine? Kuna mushkili gani? Kama wewe unaamini kitabu na sunna, naye anaamini kitabu na sunna, mkae muondoe hizi ikhtilafu. Sisi tuingie msikiti wote tuswali bila matatizo yoyote, kama watu wanavyokwenda Maka na Madina. Maka utamkuta Shafi, utamkuta Hanafi, utamkuta Hanbali, utamkuta Maliki, utamkuta Shia, Ithna Asharia, Jaafaria na Ismailia na Zaidia na Ibadhi, wote wako pale. Sasa masala haya ili yalete salama na ufahamu, lazima pawepo ukuruba wa kiilmu, na hili si jambo geni. Ilifanyika katika nchi ya Misri, katika Daru Taqrib baina almadhahib. Hii Daru Taqrib, yani taasisi ya kukurubisha madhehebu mbalimbali, njooni mkae tuzungumze. Yamefanyika haya mpaka Sheikh Ash-Shaltut akapitisha, alokuwa ni mufti wa Azhari, amefariki, Mungu amrehemu, akaamua baada ya kukuta masala yale ya kizamani kwamba hii madhehebu ya Imam Jaafari As-Sadiq haisomeshwa, akasema la la la, hii ni moja katika madhehebu za kusomesha, somesheni. Bali si hivyo tu, leo katika nchi ya Misri kama tunavyoambiwa, kuna baadhi ya sheria za talaka serikali imeamua kuzitumia sheria za talaka za madhehebu ya Shia Ithna Asharia Jaafaria. Kwa nini? Wamesema haya masala yalotolewa na Imam Jaafar na maimamu wa Kiahlul Bait, haya ndio ambayo yanaweza kufit vizuri katika nchi yetu. Na nini kifanywe? Palipo na baraza linaloitwa Baraza Kuu la Waislamu, iwe Baraza Kuu la Waislamu la Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu la Kenya SUPKEM, Baraza Kuu la Waislamu la Uganda, la sehemu nyingine yoyote, haya mabaraza makuu, mradi ni Baraza Kuu la Waislamu, basi lifanye kuwachukua wale maulama wanaotokana na madhehebu hizi mbalimbali, wakae wazungumze, wawepo katika Baraza Kuu la Waislamu, na liwepo baraza la mamufti, baraza la mamufti wa madhehebu mbalimbali, ili watakapotoa fatwa zao, fatwa hizi zipate kuakisi mwelekeo wa madhehebu hizo, kwa sababu watu wanaoana leo si jambo la kuficha kabisa, ingawaje wako watu wanaopiga kelele na wataendelea kupiga kelele, na kelele zao hizi zitakuwa ni sawa sawa na kelele za mlango, mwenye usingizi ataendelea kulala. Ni jambo lililokuwa wazi kwamba leo Kenya, Tanzania, kwa mujibu wa ninavyojua, wako mashia wameoana na masuni. Sio masala ya kusema mashia wasioe masuni, hiyo ishapitwa na wakati, na wakati unaendelea kuleta mambo mengi mapya. Sasa akiolewa mwanamke wa kishia Ithna Asharia Jaafaria na mfuasi wa Imam Shafi, pakatokea matatizo ya talaka, itatolewa talaka kwa mujibu wa fatwa ya mwanachuoni gani? Je, wewe unayetoa fatwa katika masala ya talaka unayajua ya madhehebu nyingine wanasemaje? Maulamaa wametutangulia, walikuwepo walioandika kitabu, kwa mfano Alfiqhu ala almadhahibi alarbaa, fiki kwa mujibu wa madhehebu nne. Walijua kwamba madhehebu si moja, wakaandika kitabu Fiqh ala almadhahibi alarbaa, bali kimeandikwa na kingine Alfiqhu ala almadhahibi alkhamsa, fiki ya madhehebu matano. Kama mimi sijui, nimuulize anayejua, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sasa hili jopo la maulama mamufti wa madhehebu mbalimbali litasaidia sana kuleta matatizo ambayo madogo madogo yanayosababishwa na watu wasiokuwa na ilmu yaondoke, na lijumuishe jopo hilo mabingwa kutoka katika madhehebu mbalimbali, wakae wazungumze masala ya kiilmu ili tupate mwelekeo wa sawa sawa. Haya ndiyo ambayo tumependa kuyachangia leo hii katika darsa yetu hii, na tunataraji insha Allahu Taala darsa hii itakuwa ni yenye kusaidia katika kutazamana sisi kama Waislamu katika ikhtilafu zetu zilizokuweko katika masala ya kifiki, masala yanayohusiana na sheria za Kiislamu. Mpaka hapo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie elimu na fahamu ili tupate kuyatendea kazi yale tunayoyajua insha Allahu Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunamwomba ajalie kila la kheri katika siku hii ya leo, na atukinge na kila la shari, na atukutanishe tena inshallah katika kheri katika darsa zijazo. Ndugu zangu, nashukuru kwa wale ambao mmetutumia maswali, lakini nasikitika kusema kwamba leo hatukuwa na nafasi ya kuyajibu maswali yenu, lakini pendekezo tu, ikiwezekana mkayatuma maswali ima kabla kwa siku moja au mbili maswali yenu, itakuwa itatusaidia kupata fursa ya kuyajibu insha Allahu Taala. Na vile vile msisahau kusubscribe katika channel yetu ili tupate kujua mpo insha Allah, na vile vile msisahau kulike kama wanavyoniambia vijana, msisahau kusubscribe na msisahau kulike ili tupate kuendelea vizuri pamoja insha Allahu Taala. Shukran lakum wa jazakumullahu khairal jaza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.